Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kili cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Sasa msanii anakuwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yule atakuwa Simba kwanza yule. Yule yenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Tupo na dada yetu bwana Witness. Ah, dada Witness, mambo?
Poa poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Heri kabisa.
Heri.
Nimepata kama bahati kukutana na wewe siku ya leo hapa. Vipi kwanza, mbona ukimya umezidi?
Ukimya ulizidi kwa sababu nilikuwa nimepumzika kidogo kwa sababu za kiafya. Lakini kiafya pia nilikuwa nafanya uwekezaji wa vitu mbalimbali vya muhimu and then nimerudi tena. So nafikiri mwezi huu utakapokuwa umekwisha huo ujao, basically nitaanza kufanya music videos. Yeah.
Tumeona leo upo kiwa tofauti sana na dada zetu wengine. Bwana wewe upo kiofficial sana. Leo mpiga kipara kitu ndio kukuta huku. Ni staili gani au ni kitu gani ambacho unataka unajiweka tofauti na wadada wengine?
Kwanza kabisa mimi niko tofauti, ni mtu tofauti na ndio maana hata jina langu pia tofauti, kwa sababu serikali yangu inanitambua kama Witness Sigbjorn na mashabiki zangu wanatambua kama Witness Kibonge Mwepesi, so niko tofauti kwa kifupi. Yeah.
Kwa bado mazoezi yanaendelea, Kibonge Mwepesi, mambo yale yale.
Sio mambo yale yale tu, na mambo mengine mapya mengi. Yeah.
Watu wakiitwa mama wanaogopa kujionyesha alivyokuwa mwanzo, jinsi tunavyomtambua Witness. Sasa hivi kuna vitu hawezi kuvifanya. Ushaitwa mama tayari?
Niitwe mama, nisiitwe mama, Witness kama Witness, mfanyakazi ambaye ni mburudishaji atabaki kuwa vile vile. Siku moja nikija kuwa mama nitakuwa kama mama. Nikija kuwa mke wa mtu nitakuwa mke wa mtu kwenye nafasi yake ya mume wangu. Lakini kwenye nafasi yangu ya kazini ambao ndo kwa mashabiki zangu I'll always be the same, lakini nitakuwa nimedevelop zaidi.
Witness Sha Marehemu Langa. Party yenu ilikuwa ni nzuri sana. Kitu gani ambacho unakimisi sana kwa watu wao, yani kwa unamisi sana kwanza?
Sasa uzuri ni kwamba sasa hivi nimeona kwamba ni baadhi ya vitu ambavyo sitotaka kuvizungumzia, vitu vya wakilisha. Talk about me, talk to me about me. I'm right here. So let's keep on going kwa sababu the only thing I would miss right now it's Langa. Yeah.
Ukubwa wa Witness ulikuwa mkubwa sana. Ukimya umemzima Witness, watu tena umemzima Witness. Kuna watu wengine tukamuuliza mtoto Witness nani? Ah, simjui. Lakini Witness alikuwa ukimya ni nini Witi?
Nilikwambia kwamba nimekaa kwa sababu za kiafya, lakini pili nilikuwa nawekeza. Unajua asilimia kubwa unakuta artist wengi tunakaa kwenye mziki, mziki una addiction. Unaweza kukuta kila senti unayochukua unaipata unafanya kwenye mziki, unafanya mziki, lakini unatokea kuwa uwekezi kwenye vitu kama ardhi, masuala ya mijengo na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikamata pia katika kuongeza thamani kwenye biashara ya mziki, kwa sababu wanasema mwenye nacho huongezewa.
Watu wanaamini sana kwenye kiki, vipi?
Mimi naamini kwenye mziki. Anayeamini kwenye kiki, amini kwenye kiki, mimi naamini kwenye mziki, kwa sababu mziki sio kiki. Haina tofauti na mimi sio mpenzi wa mpira wa miguu, lakini asilimia kubwa nimeona moja ya sababu ambayo inasababisha timu zetu kufeli kwenda World Cup kwa sababu ya kwamba kuna michezo michezo mingi ambayo mtu anafanya inakuwa kama comedy. At the end of the day akija kukutana na mtiti ambao kweli watu wanapiga ball, yani ile hamna mambo sijui ya kupoteza muda, mambo sijui ya kufanya fanya nini, mambo ya kuzinguana zinguana, wakuta watu wanakipiga kweli ndio ukuta watu kuchali. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. Sasa moja ya vitu ambavyo vimezungumziwa pale ndani ni kwamba wasanii wengi kwenye stage performances sifuri, wengi, yani live performances wako sifuri. Kwa hiyo ni wanakuwa tu ni recording artists. So Ni hayo.
Kwa unamaanisha Diamond ni halali kupata hata kipindi kile kupata tuzo 7 na sasa hivi anaweza akarejea tena akapata tuzo nyingi kwa sababu ndo msanii bora anaweza kuimiliki stage na stage yenyewe mpaka akasema yeye sasa hapa kapanda mtu. Na mwisho nimeona Witness naye nakumbuka ilikuwa show ni ya Coco Beach.
Sasa kwenye upande wa unajua kuna tofauti hapa. Mimi na wewe tunaongea vitu viwili tofauti. Kwa upande wa Diamond kama Diamond, naweza nikamzungumzia kama one of the best stage performers, kwa maana kwenye kufanya zile performances, lakini kwenye live vocally nina wasiwasi kusema kwamba eti nitasema Diamond is the best vocalist. Performing, yeah, but vocally there are much better artists we have ambao they are much better kwenye live performances more than Diamond. Lakini nina mheshimu kwa shughuli anazozifanya, kwa kazi anazozifanya, lakini live bado.
Atatusubiri.
Yeah, bado.
Bwana dada, kuna vitu wanasemaga muziki mtamu ule msanii lazima awe na package. Unaona package ya kuwa msanii ule ambaye umetimia?
Kwanza jina langu lenyewe hilo Witness Kibonge Mwepesi nimepewa na artist na mashabiki zangu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba matoto package, kwa sababu wananishangaa mara nyingi, hey, wewe ni kibonge lakini mwepesi. Hiyo ngoma nimetoka jukwaani hiyo.
Hebu nitajie show yako moja ile ukapiga hapo ukasema ye, hii show hii nimeua.
Sasa ikiwa moja ni shida kwa sababu mimi huwa naua kila show. Ndio tatizo sasa hapo, sijui nikutajie ipi. Si za Tanzania na wala si za nje ya nchi. Zote mimi huwa namaliza yani. Kwa hiyo jina langu halijaja kitoto.
Jeje kitoto. Wanasemaga siku zote msanii bwana, sasa hivi watu wamwambia kwenye YouTube, msanii bora tunamwona anaongoza trend, huyo ndo msanii wetu bora. Msanii bora viewers. Vipi kwako?
Inategemea na definition ya watu. Unajua watu wanaenda wanatoa concentration kwenye the real meaning of art. Kuna wasanii nishai kwenda kuwaona wana perform siku ya kwanza na ana perform ananifurahisha na anaridhisha. Kwa hiyo sidhani kama msanii bora ni yule ambaye anayetrend YouTube au anayeangaliwa sana YouTube. Usanii bora ni kitu tofauti kabisa. Kuna usanii msanii bora na bora msanii. Kwa hiyo sasa inategemea sasa ni msanii wa aina gani tunayemzungumzia. Kuna wengine yeah, of course akifanya wanasema wow, this person amefanya. Lakini kuna mwingine anasema okay, fine.
Dada Witness, ulisema ulikuwa kiafya upo sawa. Nini shida ambayo ilikuwa inakusumbua kufanya pia ukakaa kimya?
Pia ni kati ya vitu ambavyo nisingependa kuongelea. Yaani sasa hivi nataka kuongelea masuala yangu ya muziki. Yaani ninawashwa kuongelea masuala ya muziki, ninawashwa kutoa muziki. Hayo ndo mambo ambayo nitazungumzia zaidi.
Muziki umekuwa ushindani sana Dawit. Naona vijana wadogo siku hizi wadogo zako wanafanya vizuri sana. Wakina Zuchu wengi na tofauti tofauti, wakina Nando wanafanya vizuri sana. Vipi ujio wako? Turudi kwa staili gani?
Mimi style yangu kama kawaida. Mimi ni mwana hip hop, mimi ni rapper na naweza nikaimba pia, naweza nikacheza ngoma za asili. Mimi sina style na nitarudi na style nzuri ambayo unaona kabisa wa Tanzania, mashabiki zangu pamoja na wengine wengi watavutiwa nazo. Kwa hiyo pia ukitaka kusema watoto wadogo, what do you mean? Tunaongelea mziki, mziki hauna mdogo wala mkubwa. Kwa hiyo kama anafanya vizuri atafanya vizuri, kama mimi nafanya vizuri nitafanya vizuri. It is as simple as that.
Msanii wako bora wa mwaka wewe kwako ni nani? Ukiwa ukimwaga sema da kweli una number appreciate.
Kwa sasa hivi kwamba amefanya kitu gani? No, actually one of the best vocalists ukimwachia Uchushegi ni Barnaba Classic.
Basi.
Bas, yani na uwezo wa kulipia show ambao watafanya hao jamaa wawili. Hata hivyo leo nilikuwa naona kwamba itabidi siku tuandae show ambao watakaa wao wawili tu watuburudishe.
Yeah.
Yani unasikia sauti, yani hakuna dancers hakuna nini, lakini unasikia kabisa kwamba mtu anaukonga moyo wako, kwa sababu hii ndo maana halisi ya mziki, ni tiba.
Watu wanachia EP, wengine album. Vipi kwako?
It's too soon to say. Ni mapema sana kusema kwa sababu kuna vitu bado unaviweka sawa. Kwa hiyo nikwambia EP mara album itakuwa nadanganya.
Kuna mtu alinong'oneza bwana, kabla bwana Witness ndio yule, akisema yeye ndio yule. Watu ambao turudishie Ochu wetu, tunataka kumsikia.
Why?
Umeficha Ochu sana ndani. Yaani hata mziki afanyi.
No.
Tumemisi ladha ya Ochu.
Hayo ni maneno ya mtaani kama ulivyosikia kwamba tulikuwa tunawekeza, nilikuwa siwekezi peke yangu, nawekeza na Ochu. Kwa hiyo Ochu Shegi sasa hivi ana video mbili ambazo tunaangalia namna gani ya kuzitoa.
Ana nyimbo 16 binafsi. Kwa hiyo tunaendelea, tunataka turekodi na videos na nini. Yaani kwa kifupi tukirudi kwenye biashara ya muziki, tunakuwa tumerudi tumejidhatiti, tuna uhakika, hatuogopi mwenye nyumba kutufukuza, hatuogopi nini. Kwa hiyo yani tuko kamili. Kwa hiyo yani hapo anayesema nimemficha anakuwa na vichekesho tu vya kimaisha. Anakuwa ajui, atakiwa kuniuliza kitu gani kinaendelea au lini ngoma zinaachiwa.
Kitu gani kinachoendelea hapo?
Ndio hivyo ndio nilikwambia kwamba tunaanza kuachia ngoma soon.
Kipya tukijui kutoka kwa Witness, tunatamani leo tushare kwa pamoja tukijue.
Amkijue kwamba niko very real. I'm real, I'm honest, niko kama nilivyo. Mpiganaji, mchakarikaji. Yani those are the elements ambazo naweza nikasema mimi nipo. Na naweza nikafanya kitu chochote kile ambacho cha kibiashara kilicho halali na kikafanyika na kikafanikiwa.
Sio kujifikiria kujichubua?
Sijawahi kwa kweli. Yaani kujichubua ni moja ya vitu ambavyo sijawahi kuviwaza kwa sababu ninapenda kuwa mtu mweusi. Sana.
Mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, mjomba Nchumari kachinja mang'ombe, anizidi kwa kili cha ajabu, kazidi ubonge. Hata mziki kucheza, anavyocheza hata eleweki. Samsanyana kwa kama vile
Simba nani bwana yule? Yeye atakuwa Simba kwanza yule. Yule wenyewe kinyonga tu yule. Yule ana sio Simba la ni yule kinyonga.
Huyo Konde Boy bado sana.
Huu mchele au chenga hii? Huu mchele au chenga hii?
Wewe usianze kutaka kutuongopea.
We wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.